Unapoona hauna furaha kutokana na watu unaotumia muda mwingi kuwa nao, tambua kwamba tatizo lipo kwako, tatizo sio wao. Unapokuwa haujipendi, haujiheshimu, haujijali, utajikuta umezungukwa na watu ambao hawakupendi, hawakuheshimu wala hawakujali. Kwa sababu gani? Wewe utaamini wao ni watu sahihi, lakini wao si watu sahihi. Kwa hiyo jambo la msingi sana la kuzingatia ni kutambua ni namna gani umetengeneza mazingira ya watu kuziumiza hisia zako, halafu wewe unajikuta unawalaumu badala ya kuchukua hatua ambazo wewe unastahili kuchukua. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa Success Path Network, Each One Teach One. Jina langu naitwa Said Kasege, mwanasaikolojia na mwandishi. Leo ninazungumza ni namna gani umetengeneza mazingira ya kuumizwa hisia zako kutoka kwa watu waliokuzunguka. Kwa hiyo jambo la msingi sana la kuzingatia ni kutambua ni namna gani umetengeneza mazingira ya watu kuziumiza hisia zako, halafu wewe unajikuta unawalaumu badala ya kuchukua hatua ambazo wewe unastahili kuchukua. Jambo la kwanza, kuvumilia watu wenye kukukosoa. Kama unaishi na mtu ambaye kila unachokifanya anakosoa, ukivaa nguo anakosoa, ukijaribu kuongea anakosoa, ukijaribu kufanya kazi yote ile anakosoa, tambua kwamba kadri utakavyojitahidi kufanya kazi katika ubora kumfurahisha, ndivyo ambavyo unavyotengeneza mazingira yeye kuendelea kuziumiza hisia zako na kukukosoa zaidi kuliko mwanzo. Kwa sababu gani? Mtu ambaye hakupendi haoni ajabu kuziumiza hisia zako kwa maneno yake makali, vitendo vyake, haoni ajabu. Kwa sababu gani? Hana huruma kwako, kwa hiyo hawezi kuonyesha upendo kwako. Kwa hiyo mtu mwenye kukupenda, hata kama umefanya makosa makubwa kiasi gani, atakuwa na uwezo wa kukwambia kwa kistaarabu kwamba fulani, umefanya kosa 1 2 3, rekebisha sehemu 1 2 3. Lakini kwa mtu ambaye hakupendi wala hakuheshimu, atakushambulia, atakutukana, atakukatisha tamaa, atatumia kauli ambazo za kufanya ujione mnyonge, ujione hufai, ujione hakuna jambo lolote la maana unaloweza kulifanya katika huu ulimwengu. Kwa hiyo jambo la msingi, usivumilie watu wenye kukushambulia kwa maneno makali kwa sababu tu unawapenda au unawahitaji. Hapana. Hata kama unampenda mtu kiasi gani, unamhitaji awe sehemu ya maisha yako kiasi gani, kama vitendo vyake, maneno yake yanaziumiza hisia zako, unapokutana naye unajiona we ni mnyonge mbele yake, tambua kwamba mtu huyo si mtu sahihi wa wewe kuendelea kuwa naye katika maisha yako ya kila siku. Lakini unaweza kuwa unajipa matumaini kwamba huyu wa kwangu atabadilika, lakini ukweli ni kwamba mtu ambaye hakupendi hawezi kufikiria hata siku moja kubadilika ili muishi naye kwa amani. Kingine, mazingira ambayo umetengeneza yanayowafanya watu wengine kuziumiza hisia zako ni kwamba unapojiona we ni mnyonge mbele ya mwanadamu yeyote yule, tayari umetengeneza mazingira yeye kuziumiza hisia zako. Mtu pekee ambaye unaweza kujifanya mnyonge mbele yake na akaweza kukuheshimu ni yule ambaye anakupenda. Atajaribu kuongea maneno yenye kukufariji ili wewe kufuta, atakwambia usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu, changamka, usijione mnyonge. Kwa sababu gani? Anakupenda. Lakini kwa ambaye hakupendi, anapokuona unapoonyesha unyonge unyonge, ndipo anazidi kukushambulia. Chukulia kwa mfano, kuna mtu unataka kumuomba msaada, lakini una hofu kwamba ukimuomba msaada atakasirika na hakupendi mtu huyo. Nini kinachokwenda kutokea? Ataanza kukukaripia, usinipigie kelele, toka hapa. Au kuna mtu unamdai pesa, unamfuata unamwambia nataka pesa zangu, badala yeye akwambie pesa sina au njoo siku nyingine, anakujibu kwamba kwani pesa zako shilingi ngapi? Usinisumbue, pesa zenyewe kidogo zile, kila wakati unakaa unanisumbua sumbua. Kwa nini? Hakupendi, hakuheshimu, hawezi kujali hisia zako. Kwa hiyo lizingatie hilo. Unapojiona mnyonge mbele ya mwanadamu yeyote, tayari umempa nguvu mtu huyo wa kuweza kuziumiza hisia zako vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo hautakiwi kuwa juu ya mtu yeyote, badala yake tengeneza mutual respect. Heshimu mtu unayezungumza naye na yeye akuheshimu. Anaposhindwa kuonyesha heshima kwako, pale pale unampiga stop kwamba hata kama ninakupenda, hata kama ninakuhitaji katika maisha yangu, unaposhindwa kuniheshimu siwezi kuvumilia. Hiyo ndio inaweza kuwa ni kauli yako ya kila siku kwamba mtu yeyote anayetaka kuwa sehemu ya maisha yako ni yule pekee ambaye anaweza kukuheshimu. Mtu ambaye hakuheshimu hawezi kujali muda wako, hawezi kujali vipaumbele vyako, hawezi kujali mawazo yako wala maoni yako wala hisia zako. Ataongea chochote bila kujali kinaumiza hisia zako au kinaweza kukuzuia wewe kupiga hatua inayofuata. Hawafanyi hivyo kwa sababu gani? Hakuheshimu, vile vile hawezi kuonyesha upendo kwako. Kingine, mazingira mengine ambayo umetengeneza ya kuweza kuumizwa hisia zako na watu waliokuzunguka ni kuwa na mwenye hofu ya kukosolewa, kwamba unaogopa ukisema neno fulani fulani atakukosoa, unaogopa ukisema neno fulani fulani atakutukana. Katika hali kama hiyo utakuwa unaficha maneno yako. Chukulia kwa mfano ni mazingira ya ofisini, lakini kuna mtu amekukashifu labda kutokana na muonekano wako au imani yako au historia yako au ufaulu wako, ametamka kauli yenye kuonesha dhihaka dhidi yako.
Wewe utaogopa kumwambia kwa sababu labda amekuzidi ufaulu, labda anakuzidi fedha, labda anakuzidi umaarufu, labda anakuzidi jina. Utaogopa kumwambia moja kwa moja. Kwa katika hali kama hiyo utakaa na yale maumivu moyoni. Ukikaa na yale maumivu moyoni utajikuta unakuwa ni mkali kwa watu ambao wapo chini yako. Kwa nini utakuwa ni mkali? Yale maumivu ulionayo yataweza kuleta vita ndani yako wewe kama wewe. Tunasema kwamba unapoogopa mgogoro na mtu yoyote kwa sababu tu atakasirika, hapo ndipo utakapoenda kutengeneza vita ndani yako. Once you avoid conflict to keep peace, war will start inside yourself. Unapoogopa kumfuata mtu yoyote aliyeziumiza hisia zako kwa maneno yake au vitendo vyake, unapoogopa mgogoro kwamba ukimwambia maneno fulani atakasirika, unapoogopa tu yale maumivu uliyokuwa nayo uliotakiwa umwambie ili asiendelee kuyaongeza, yatazidi kukua ndani yako na ndipo hapo ndipo maisha yako atakapozidi kuwa magumu. Utajikuta unaanza kujilaumu, utajikuta unajichukia. Kwa sababu gani? Unaogopa kuelezea maumivu yako kwa watu wengine. Hautakiwi kuogopa kueleza maumivu yako pale mtu anapokuumiza, kwa sababu kama yeye angekuwa anajali maumivu yako, yeye mwenyewe asingeweza kutamka au kufanya kitendo chenye kuziumiza hisia zako. Kwa hiyo mtu yeyote anapoongea au anapofanya kitendo chenye kuziumiza hisia zako, hapana, mpige stop kwamba fulani nakupenda na kuheshimu na kujali, lakini siwezi kukubali ukanifanyia kitendo kama hiki au ukatamka maneno kama haya ambayo yanaziumiza hisia zangu. Hilo ndio jambo unaloweza kulizingatia. Kingine, kutaka kumfurahisha kila mtu nyakati zote. Hiki ni kitu ambacho hautakuja kufanikiwa katika maisha yako yote. Ukweli ni kwamba sisi binadamu huwa haturidhiki. Hata kama tukipata cheo, tukikaa kwa muda mrefu katika kile cheo fulani, tutatamani cheo cha ziada. Ukiwa na pesa, ndani ya muda umezizoea zile pesa, utatamani pesa zingine zaidi ya zile. Ukiwa na nyumba fulani unaishi kwa muda mrefu, utatamani nyumba zaidi ya ile. Ukiwa na gari, utatamani kuwa na gari bora kuliko lile ambalo upo nalo. Hiyo ni hulka kila binadamu. Kwa hiyo unapotaka kumfurahisha kila mtu nyakati zote za maisha yako, mtu pekee atakayebaki na maumivu ni wewe. Fanya kile kitu kipo ndani ya uwezo wako, si kile ambacho kitamfurahisha mwenzako. Chukulia kwa mfano, umepata kadi nyingi sana za mialiko, mwaliko wa harusi huku na kule, lakini ndani ya mfuko wako unajua kabisa haupo vizuri kifedha. Utaogopa kuambia kwa haupo vizuri kifedha, badala yake utawapa ahadi za uongo, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Mwisho wa siku utajikuta ukipigiwa simu haupokei, meseji hujibu. Kwa nini? Ni kwa sababu umeshindwa kuwaambia ukweli kuwa haupo vizuri kifedha, badala yake umewapa ahadi ambayo ipo nje ya uwezo wako. Kwa hiyo unapoona hauna uwezo wa kulifanya jambo fulani, usiogope kusema kwa sababu fulani atakasirika. Mwambie ukweli ili ajue ukweli mapema kuliko kukaa na kitu rohoni halafu baadaye unaanza kumsumbua unakwepa kukutana naye. Kuna mtu anakudai unashindwa kumwambia kwa hauna pesa, baadaye unamwambia subiri kesho, subiri kesho, kutasubiri ndani ya siku mbili tatu. Hapana, sema ukweli kwamba hauna uwezo wa kufanya jambo fulani, mimi sina uwezo wa kufanya jambo fulani. Sio unaogopa kusema kwa sababu unaogopa kwamba kuna mtu atakasirika. Hapana, eleza ule ukweli wako. Kwa jambo la msingi zingatia hilo, usifanye kile kitu kitakachomfurahisha fulani, badala yake fanya kile kitu ambacho ni sahihi, kwa sababu huwezi kujua siku hiyo unayotaka kumfurahisha fulani, je, anapitia siku nzuri au anapitia siku mbaya. Kama anapitia siku mbaya, hata kama utajitahidi kumfurahisha kiasi gani, bado atashindwa kuonesha furaha kwa kile kitu ambacho wewe unachotaka kukifanya. Fanya mambo sahihi, utapata matokeo ambayo ni sahihi. Fanya kitu ambacho ni sahihi, tamka kile ambacho ni sahihi, si kwa sababu fulani atapenda au fulani hatakasirika. Hapana, fanya kile ambacho ni sahihi peke yake, kwa sababu huko ndiko sehemu pekee wewe utakuwa mwenye furaha. Unapotaka kufanya kitu kwa ajili ya kumfurahisha mtu, asipofurahi, vile vile utahisi hakuna kitu cha maana ambacho wewe umekwisha kukifanya. Hayo ndio mambo ya kuzingatia kuhakikisha kwamba unaepukana na mazingira ambayo uliokwisha kuyatengeneza ya watu kuziumiza hisia zako. Kwa hiyo mazingira uliyokwisha kuyatengeneza ya watu kuziumiza hisia zako ni hayo ambayo nimekwisha kuyataja, ambapo namba moja, kuvumilia wakosoaji wako, kujiona mnyonge mbele ya watu waliokuzunguka. Kingine, hofu ya kukosolewa, na cha mwisho kabisa ni kutaka kumfurahisha kila mtu. Ni mambo manne hayo, ukiyazingatia utaweza kuona mabadiliko katika maisha yako. Haya niliyokwisha kuyatamka unaweza vile vile kuyasoma kupitia vitabu vyangu ambavyo nimekwisha kuandika. Ni vitabu takriban 7. Jinsi ya kupata vitabu vyangu ni kwa kuwasiliana nami moja kwa moja kupitia namba za simu 07 66 86 25 79. Naitwa Said Kasege, mwanasaikolojia. Instagram na Facebook unapatikana kwa jina la Said Kasege. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Vile vile unaweza kushare na kualika watu wengine kuja katika channel ya Success Path Network, Each One Teach One.